Kahubiri ulimwenguni kote. Go ye.
Leo ni siku kubwa kwangu, Tomu mimi namuimbia Mungu wangu. Haya mambo anayoyafanya kwangu kweli ya ajabu. Siku zote amekuwa upande wangu, amenishindia hata kwa vita vyangu, amenipa neema kwa huduma yangu. Yeye ni Mungu mkuu.
Shalom na wasalimu nyote kwa jina la Yesu. Jina langu ni Reverend Tom Ndambo wa The Sanctuary of Praise Kilifi Town. Nina sababu ya kumshukuru Mungu kwa umbali huu ambao amenileta kihuduma. Kwa kweli inagharimu tu neema ya Mungu kufika pale nilipofika. Ile kazi inafanyika hapa na utumishi ambao Bwana amenisaidia kuwa nao, hakika si kwa ujanja. Mungu ameonekana na ninampa utukufu kwa sababu mwaka huu ulipoanza tuliuita mwaka wa Greater Works, na ikawa mambo makuu kweli Mungu anatuonesha yakitendeka, washirika wanashuhudia hapa na pale, lakini sikujua kwamba nitaweza kutunukiwa ofisi kubwa hivi ya kuwa reverend.
Nampatia a letter of responsibilities of a reverend.
Nitangulie Mungu wangu, Tomu mimi siwezi mwenyewe, na isiwe kwa faida zangu, utukufu chukua mwenyewe.
Njoo mama.
Shukrani zangu zimwendee mtumishi wa Mungu Apostle Dr. Erastus Taora aliyeona kwamba ninafaa kuingia katika ofisi hii tunapoendelea kufanya kazi na yeye mtumishi wa Mungu, tunapomtumikia Bwana katika huduma hii.
Congratulations. Congratulations. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Kwa majina yangu naitwa Pastor Margaret, Mrs. Reverend Tom. Nashukuru Mungu kwa siku ya leo, kwa fursa hii ambayo nimeipata ili nikaweze kunena nanyi. Kwanza nashukuru kwa ajili ya ordination ya kasisi kwa ajili ya mme wangu Reverend Tom. Hakika Mungu tulimuona akiwa upande wetu. Tuliiombea siku hiyo na tunashukuru Mungu aliifanikisha. Tulikuwa na siku ya baraka, uwepo wa Mungu ulijaa, nguvu za Mungu zilijaa na utukufu wake ulijaa. Nashukuru Mungu kwa kile alichokifanya tangu hiyo siku ya ordination. Namuona Mungu akiwa ametuinua katika ngazi nyingine tofauti, hasa mme wangu Reverend Tom. Kile Mungu anachofanya ndani yake hakika ni cha ajabu. Matendo ya makuu ya Mungu yanatendeka, nguvu za Mungu zinadhihirika, ibada si za kawaida tena. Hiyo level Mungu ameidhihirisha kutoka ndani na tunamuona Mungu akiwa pamoja nasi.
Nishukuru mke wangu ambaye amekuwa msaada wa karibu, Pastor Margaret, pamoja na watoto wangu Mike na Ebenezer ambao wamekuwa a source of my strength, na washirika wote kwa jumla ambao wamefanya kazi bega kwa bega kuandaa hafla hii tulipotangaziwa na Apostle kwamba hafla hii inakuja huku kwetu. In fact, mwanzoni nilidhania itafanyika kule headquarter, lakini kwa hekima yake mtumishi wa Mungu akasema tutakuja kukuordain kwenye madhabahu hiyo ambayo unatumika, na tukaona is a surprise, is a token of grace.
Today,
Leo hii
we are all here to consecrate the Reverend elect
sote tuko hapa kuweka wakfu yeye kasisi ambaye anaingia hiyo ofisi,
Thomas Ndambo.
Thomas Ndambo.
Na ilipofika tarehe 11 mwezi wa 9 tulikuwa tumeiombea, tumejitahidi kupanga huku na kule. Asubuhi na mapema kukaanguka mvua nyingine nzito.
Tukasema what, hii kitu itakuwaje? Lakini kumbe Mungu alitupenda, alikuwa anaondoa vumbi, kuweka anga ikawa safi. Na msafara ukaanza vizuri pale Mnarani nyumbani kwangu, kaja na msafara mkubwa, tukazunguka mji wa Kilifi, tukaingia hapa, wageni wameingia kutoka maeneo mbalimbali, wachungaji, mitume, maaskofu, washirika, wana wa Mungu, wana kijiji, watu wa mtaa huu walikuwa wamejazana. Ilikuwa siku ya kunyenyekeza. Na ibada ikaanza, utukufu wa Mungu ulijaa. Ilipofika saa ya kuwa natiwa mafuta, nilishindwa kujizuia. Nilikuta tu machozi yanamwagika, machozi ambayo siwezi kuyazuia, si ya huzuni, lakini ni uzito wa mafuta yaliyokuwa yananimwagikia. Nikajua haya mafuta yana jukumu kubwa. Mungu nisaidie.
At this juncture, it is my greatest joy
Kufikia hapo, basi ni furaha yangu kuu
to present to you
kuwaleteni kwenu
the newly ordained Reverend.
kasisi mpya aliyetiwa mafuta,
The newly ordained Reverend for Kilifi North.
kasisi aliyetiwa mafuta mpya wa Kilifi ya Kaskazini,
The newly ordained Reverend for Kilifi North
kasisi aliyetiwa mafuta mpya kwa ajili ya Kilifi Kaskazini,
is none other but Reverend Thomas Ndambo.
si mwingine bali ni Kasisi Thomas Ndambo.
Reverend Thomas Ndambo.
Kasisi Thomas Ndambo.
Napenda kutoa shukrani zangu kwa vitengo mbalimbali vilivyohusika kuandaa mambo ya vyakula, kuandaa mambo ya media, kuandaa mambo ya accommodation, kuandaa mambo ya reception. Nina wana hapa ambao they are the best for a lack of a better word. Wametii, wameshika maagizo, kile nilichohitaji kifanyike walifanya coordination ya hali ya juu kutoka kwa protocol team mpaka security na deacons, na kila mshirika alikuwa ameshikilia sehemu, wakashika vizuri. Nishukuru pia wachungaji wa region yangu ambao kwa sasa niko na wachungaji watatu kwenye region, lakini baada ya kutiwa mafuta hapa kanisani nimeordain wachungaji wengine watatu, mke wangu akiwa one of the pastors, alafu kuna youth pastor na another pastor ambaye ni one of the associates. So tayari tumeanza kazi na tunaendelea vizuri. Nashukuru Raia TV kwa kukava shughuli hii, na naamini ya kwamba tunaenda mbali, maana mtakava hata vipindi vyangu vya mahubiri ili vipeperushwe duniani kote. Mimi sitakuwa na mengi kwa leo, nasikia niko tayari kumtumikia Bwana katika neema mpya na mafuta mapya. God bless you. Shalom.
Nashukuru Mungu kwa wale walishirikiana nasi kufanikisha hiyo siku. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wazazi walikuja kuhudhuria ordination ya watoto wao. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wachungaji, mareverend, baba yetu Apostle alitupa na fursa hiyo. Tunashukuru Mungu kwa uwepo wake pamoja na mama Apostle. Ni wazazi wetu wametulea na wametuamini na waliona ni vema watuinue katika hiyo ngazi ya ukasisi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya marafiki, kwa ajili ya majirani wote waliosimama nasi, washirika walijitoa kwa kujitoa mili yao, kwa kuomba, kwa kutoa fedha zao, komiti iliyopangia ordination. Tunawashukuru, hatuna la kuwapa bali tunasema ni asante. Nashukuru Raia TV wameshirikiana nasi Walihakikisha inafanikiwa. Mungu awabariki sana, hatuna cha kuwalipa, bali azidi kuwainua katika kazi yenu njema. Sina mengi, ninawapenda. Mungu awabariki. Karibuni kanisani Sanctuary of Praise Kilifi, for a change of your story. Amen.
Wapita fahamu.
Wapita fahamu.